Roki Decor. Leo tuna zulia la manyoya. Kuna aina nyingi za mazulia, lakini leo tunaenda kufundisha kushona zulia la manyoya. Zulia zuri sana. Usisahau kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kupata video nyingi zaidi. Hili zulia la manyoya linatengenezwa kwa uzi na wavu. Twende tukaangalie jinsi gani linatengenezwa. Na huu ndio wavu unaotumika kutengeneza zulia hili la manyoya. Wavu huu, angalia kwa makini. Ukiwa na huu wavu unatakiwa uwe na hii crochet kwa ajili ya kushonea, pia uzi kwa ajili ya kushonea, na hii ni karatasi, ni box kwa ajili ya kuwekea vipimo. Ukitaka kushona zulia la manyoya lazima upime. Mimi huwa napendelea kupima inchi 2 kabla sijaanza ili nipate manyoya mazuri. Inchi 2. Kwa nimekata box ambalo linalingana na inchi 2. Ili box ni kwa ajili ya kurahisisha ukataji. Ili box ni kwa ajili ya kurahisisha ukataji tu wa uzi. Lakini unaweza ukakata kwa staili yoyote unayotaka wewe. Okay. Kwa kuwa nawaelekeza nazungusha uzi mchache tu kwa ajili ya maelekezo. Wewe utazungusha uzi mwingi uweze kutengeneza zulia lako kiasi chochote unataka, ukubwa wote unaohitaji wewe. Okay, hatua ya kwanza unachukua uzi wako unauweka hapa. Alafu unachukua crochet unatumbukiza tundu kwa tundu, hutakiwi kuruka tundu lolote ili zulia lako liweze kuwa zuri. Kwa hiyo unachukua crochet unaingiza tundu ila hapa. Ikishaingia inabidi utoe tundu linalofuatia la hapa juu yake. Alafu uzi wako unausogeza kwa karibu. Hii pini inatakiwa imefunguka ili inaporudi nyuma uzi wako ukija kuzungushia hapa namna hii ina nasa. Unavuta, unavuta, naelekeza kwa mara ya pili. Kwa hiyo unatakiwa ushone tundu kwa tundu. Unachukua unaingiza tundu hili hapa linalofuatia pembeni mpaka chini, unatolea tundu linalofuatia hapa juu, then unasogeza mpaka hapa karibu, unazungusha namna hii, inakuja na nasa, unavuta. Mwisho wa siku utakuta zulia lako limejaa na linakuwa na muonekano mzuri kulingana na rangi yoyote utakayohitaji wewe. Asante kwa kunisikiliza.